Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mmoja wa viongozi wa Jeshi la Polisi la Tanzania, Mheshimiwa FM Musilimu. Heshima kwako mheshimiwa.
Asante sana.
Leo tupo hapa kwa ajili ya msiba wa Azam Media ambao wafanyakazi watano wameweza kutokea. Lengo kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya barabarani. Unatoa ushauri gani kwa wananchi wanaotumia barabara pamoja na waendesha madereva kwa ujumla wake?
Kwanza niseme tu kwamba msiba huu ni mkubwa. Ni msiba ambao umehusisha ajali ambayo imesababisha vifo vya watu 7 kwa wakati mmoja na wengine watatu kujeruhiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepoteza Watanzania wenzetu na wenzetu wa Azam wamepoteza wafanyakazi wao na vile vile wengine wamejeruhiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni msiba ambao umetugusa wote. Hasa sisi Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tuna ushirikiano mkubwa sana na watu wa Azam, na hawa marehemu ni ambao tulikuwa tunashirikiana nao katika vipindi vya kutoa elimu ya usalama barabarani, kwa kweli ambayo imesaidia sana kwa kiwango kikubwa sana kwamba uelewa wa watu barabarani umeongezeka na hata ajali za barabarani zimepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na hata hizi ajali kubwa kama hii kwa kweli tulikuwa tumezipunguza kwa kiwango kikubwa, ni kama zilikuwa zimemalizika. Kwa hiyo inapotokea ajali kama hii, mimi kama msimamizi wa sheria upande wa usalama barabarani ninaguswa sana na njia iliyopo tu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusimamia kwa nguvu zote. Na nipende tu kuwataka madereva kwa kweli kuzingatia sheria, ikiwa ni pamoja na watumiaji wengine wa barabara, ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama wanapokuwa barabarani. Madereva wanapoendesha vyombo vya moto wajue dhamana na maisha ya watu waliowabeba yako mikononi mwao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kusimamia sheria za usalama barabarani ili kuhakikisha kwamba ajali zinapungua kwa kiwango kikubwa kama sio kumalizika kabisa.
Hivi kuna taarifa ya mabasi kuruhusiwa kuingia barabarani masaa 24. Jeshi la Polisi mmejipanga vipi kwa ajili ya kudhibiti ajali hizi ambazo mabasi sasa hivi yameruhusiwa kutembea masaa 24?
Hili suala la mabasi kutembea, hili ameshatoa maelekezo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, na mheshimiwa akishatoa maelekezo sisi ni kutekeleza. Sisi ni kutekeleza kuhakikisha kwamba maelekezo yake yanasimamiwa kwa nguvu zote na watu wanatembea na tunahakikisha kwamba wanakuwa salama.
Asante kwa.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.